J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi tunaona tetesi za usajili zikiwa zipo, ikiwa sio dirisha kubwa la usajili wala dirisha dogo la usajili, lakini tunaona tetesi zikiwa zinaendelea kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wakiwa wanamaliza mikataba yao tayari kuna vilabu vimeanza kuonyesha nia ya kuweza kuwasajili ndani ya vilabu vyao. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tunaona tetesi ya Zouzoua Pacome ikisemekana kwamba anagoma kuongeza mkataba mpya ndani ya Young Africans, lakini pia tunaona tetesi ya Feisal Salum kutoka kwa matajiri wa Chamazi Azam FC kwenda pale Simba Sports Club ikiwa anachukua nafasi kubwa sana. Wachambuzi wanaandika mengi sana, peji za michezo zinaandika vitu vingi sana, media mbalimbali, lakini kikubwa hapa niko na maoni ya Hans Rafael ambaye amekuwa mara nyingi akitupa update kuhusu tetesi za usajili na amekuwa akijipatia umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, akiwa na peji yake Hans Rafael, lakini pia peji yake nyingine ya usajili na Hans Rafael. Hii inaonekana wazi kwamba amekuwa na tetesi ambazo pengine nyingine zinatimia kwa 100% na nyingine zinakuaga hazitimii. Sasa anaendelea kutusisitiza kwamba Feisal Salum mbioni kutua Simba Sports Club akitoa 85% kupitia peji yake ya Instagram. Kile ambacho amekiandika na kusomea hivi sasa, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba kwa 85% mwishoni mwa msimu huu Feisal Salum maarufu kama Feitoto atajiunga na Simba. Project ya Simba bado ni kusukwa na main target kwa sasa ni Feisal Salum Feitoto. Kwa mazungumzo ya chini kati ya tajiri Mo Dewji na kambi ya Feisal yanaendelea na weekend iliyopita yalifanyika. Kitufahamisha kwamba weekend iliyopita mazungumzo hayo yalifanyika. Narejea tena kile ambacho amekizungumza kwa ufasaha akisema kwamba kwa 85% mwishoni mwa msimu huu Feitoto atajiunga na Simba Sports Club. Project ya Simba bado inasukwa na main target kwa sasa ni Feisal Salum au Feitoto. Mazungumzo ya chini kati ya tajiri Mo Dewji na kambi ya Feisal yanaendelea na weekend iliyopita yalifanyika. Kwa taarifa zaidi tembelea ukurasa wake wa Instagram wa usajili na Hans Rafael ambao unapatikana kupitia Instagram page yake pia hapo akiwa ameweza kutag. Hicho ndio kitu ambacho anakiandika Hans Rafael. Unadhani kwa wewe binafsi Feisal Salum ndani ya kikosi cha Simba anaweza kuwa na msaada wowote, na labda Simba wanahitaji mchezaji kwa sasa kama Feisal Salum kutokana na aina yake ya uchezaji? Lakini pia unafikiri Azam FC wanaweza kumwachia Feisal Salum ikiwa tayari kuna vigezo na masharti ambayo wameyaweka kwa timu ambayo inataka kumsajili Feisal Salum? Lakini pia niambie, unadhani Feisal akiondoka Azam FC kuna athari yoyote ndani ya kikosi cha Azam FC, ikiwa tumeona msimu huu wameingia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika lakini hawakuweza kufanya vizuri, hatua za awali wametolewa, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wanakuja kuweza kuitetea nafasi yao ya msimu uliokwisha, lakini pia wakiwa katika ndoto za kuwania ubingwa. Msimu uliokwisha walimaliza nafasi ya pili, lakini hivi sasa tunaona kuna vita nyingine ambayo imeingia katika ligi kuu Tanzania bara, Singida Black Stars, lakini pia wapo Young Africans ambao yuko nafasi ya kwanza naye anawania ubingwa, lakini pia tunamuona Simba Sports Club ambaye pia yeye ni nafasi zake hizo, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu msimu huu akiwa amemaliza. Unaweza kuiona Azam ikisurvive bila Feisal Salum? Maoni yako niachie hapo chini, lakini kama bado haujawahi subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, Shule ya bweni ya wasichana na wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Tayari usaili umeanza kufanyika pale shuleni kila siku saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu. Lakini pia hivi sasa tayari masomo ya Preform 1 yameanza. Tembelea page yao ya Instagram @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Schools ni zaidi ya shule. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.